Welcome again kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Na kuletea vitu kali, vitu moto. Like the video, share the video, subscribe the channel. Ni hapa tu ukweli utapata. Ukweli utapata hapa itakuudhi. Ukweli utapata hapa itakukasirisha. Ukweli utapata hapa utanitukana. Ukweli utapata hapa utanisengenya. Ukweli utanipata hapa utanilani. Ukweli utapata hapa utashangaa. Na ni hapa tu ndio utapata ukweli. Kwa sababu gani? Ni mtu ya ukweli, si mtu ya uongo. Ni mtu ya kueleza bila inatakikana, bila mambo ifanyike. Hiyo picha nimeweka hapo, unamjua. Anajiita Mohamed Ali. Mohamed Ali alikuwa anajulikana kama Jicho Pevu. Jicho Pevu ilikuwa anajulikana analeta masiri ya serikali. Sahii aleti siri ya serikali. Sahii analeta siri ya opposition. Sahii apingi serikali, sahii anasupport serikali, analeta siri ya opposition, aleti siri ya serikali. Kitambo alikuwa anajulikana kama Jicho Pevu, alikuwa analeta siri ya serikali, kuleta kosa ya serikali, kubwageni mpaka serikali inafanya mbaya, bila serikali inaua watu, bila serikali inapoteza watu, bila serikali inafanya vibaya, bila serikali inafanya kadha na kadha na kadha na kadha. Ndio maana akajulikana na Jicho Pevu. Alikuwa anakosoa serikali wakati alikuwa anaita Jicho Pevu. Sasa hii anatuambia ng'ombe azeeki. Ng'ombe hata akizeeka maini bado nakulika. Bado anasema yeye bado ni kicho pevu. Lakini sasa ako opposite, yeye ni kicho pevu ya kuangalia opposition nafanya nini. Yeye ni jicho pevu kuangalia Raila anafanya nini. Yeye ni jicho pevu kuangalia Uhuru anafanya nini. Yeye ni jicho pevu kuangalia watu Azimio wanafanya nini. Hiyo ndio kazi yake sasa inafanyika. Yeye sasa ni jicho pevu ya kuangalia opposition is doing what. Yeye sasa ni jicho pevu kuangalia leader wa Azimio anafanya nini. Sasa yeye sio jicho pevu ya kuangalia serikali inafanya nini. Serikali fanya mzuri kwa mbaya, ananyamaza chini ya maji kwa sababu ako kwa serikali. Upinzani ndio akifanya vitu ambayo eleweki, ndio anakuja kwa social media kuonyesha watu. Anakuja na makaratasi ambayo haina proof, anakuja na makaratasi ambayo hajulikani ametoa wapi, ameweka wapi. So hiyo inaitwa aje? Niambieni. Kama si unafiki ni nini? Kama si conman ni nini? Kama si ugaidi ni nini? Sasa hapa The Star Kenya ameandika hivi, bado mimi ni jicho pevu. Hiyo ndiyo pesa walitumia to cause choice in Nairobi and some other part of this great country of ours. Anasema hizo ndio pesa alitumia kuleta fujo kwa hii nchi yetu ambayo tunapenda. Haya, anasema hivi, Azimio spend 250 million kuweka maandamano. Mohamed Ali claim that. Mohamed Ali anasema Azimio walitumia 250 million kufanya maandamano. Umesikia pesa anatuambia? Ametuambia Azimio alitumia 250 million kuleta maandamano. Sawa. Wacha tukubali na wewe ndugu yetu. Wacha tukubali na wewe jicho pevu. Umefanya kazi mzuri sana kuletea Azimio alitumia 250 million. Hiyo ni pesa ya serikali. Hiyo ni pesa ya serikali. Haya, hiyo ni pesa ya wananchi. Haya, hiyo ni ushuru ya wananchi. Haya, Azimio iko kwa serikali. So hata ukisema umetumia 10 trillion kufanya maandamano, so umefanya vitu zao. Wewe, si tuletee kama wewe ni jicho pevu kwa serikali, tuambie serikali imespend pesa ngapi ku travel. Si tuambie serikali wamespend pesa ngapi ku travel, kila nchi wanaenda wana travel. Tuambie amespend pesa ngapi. Na hizo pesa ametravel kwenda kwa nchi nyingine, value gani inatuletea? Oni hizo pesa ametumia kwenda hicho nchi imeleta nini Kenya? Si serikali ndio nafaa umwambie pesa ametumia kwa wananchi ndio wajue kama serikali inatumia mali ya umma vibaya. Azimio haiko kutumia mali ya umma vibaya. Serikali yetu tuambie anafanya nini. Ndio naambia maconmen nimejaa hapa nje. Monafiki wamejaa watu nje hapa. Wanajipretend tu, wanakuwa tu na ngao tu. Haya, tuache hizo. Azimio ametumia 250 million. Na wakisema Azimio wamepeleka pesa 500 million kwa wale ambao wamekufa. Mimi nauliza swali hapa. Simple. Simple. Huyu president yako naita Ruto ameongeza tax. Hizo pesa ameongeza tax. Situambia per day pesa ngapi anarokota?
Na per day pesa ngapi ana expense kwa matumizi ya serikali? Wewe tuonyeshe matumizi ya serikali, serikali na spend pesa ngapi? Akuja ongezee wananchi uchumi. Kwa nini tuambie hivyo? Tuambie kuongeza uchumi ndio inaweka maisha ya wananchi kwa vizuri au inaweka maisha wananchi kae vibaya? Vitu muhimu mwenye mwananchi wanalia waongee juu yake. We kama jicho pevu, si ungekuwa unatetea wananchi mambo ya kuhusiana na hii percentage ya tax imeongezwa, percentage ya mafuta imeongezwa, hiyo uongee juu yake. Wewe unaongea Azimio imetumia 205 million,